Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vita vya Urusi na Ukraine, mashambulizi yakizidi kupamba moto. Gavana wa Belgorod akitangaza hali ya dharura kufuatia makombora ambayo Ukraine wamekuwa wakiarusha. Mashambulizi haya ya Ukraine yameleta picha mpya. Imekuwa ni mara ya kwanza tangu vita kuanza 2022 kushuhudia vikosi vya Ukraine vikiingia katika ardhi ya Urusi. Ukraine inasema imechukua hatua zaidi na wafungwa wakati wa kuingia katika eneo la mpaka wa Urusi, lakini pia wameweza kuwakamata wanajeshi zaidi ya 100 wa Urusi kama mateka. Moja kwa moja tuzame Kiev, Ukraine, ambapo vikosi vya Ukraine viliendelea na harakati zao kuu za kuvuka mpaka katika eneo la Kursk la Urusi kwa wiki ya pili Jumatano, vikidai kwamba vilichukua ardhi zaidi, walikamata wafungwa zaidi wa Urusi na kuharibu mshambuliaji katika mashambulio kwenye uwanja wa ndege za kijeshi. Wanajeshi wa shambulio hilo walisonga mbele umbali wa kilomita 1 hadi 2, yaani makadirio kama maili 1 katika maeneo ya Kursk siku ya Jumatano. Kamanda wa jeshi la Ukraine alisema katika video iliyowekwa kwenye chaneli ya Telegram ya Rais Volodymyr Zelensky. Wanajeshi wa Ukraine pia waliwakamata zaidi ya wanajeshi 100 wa Urusi. Kamanda alizungumza katika video hiyo iliyowekwa kwenye chaneli ya Telegram ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Na hatimaye Volodymyr Zelensky alisema sasa watabadilishwa na wafungwa wa vita wa Ukraine. Yaani wameweza kushambulia lakini pia kuwachukua wanajeshi zaidi ya 100 wa Urusi kama mateka. Na Rais Volodymyr Zelensky amesema hatimaye watabadilishwa na wafungwa wa vita vya Ukraine. Zaidi ya hayo, wanajeshi waliharibu ndege ya Urusi aina ya Su-34 iliyotumiwa kurusha mabomu ya kuruka kwenye maeneo ya mstari wa mbele na miji ya Ukraine. Mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine alisema msukumo wa mshangao wa Kiukraini katika eneo la Kursk ulioanza Agosti 6 umeitikisa Kremlin. Operesheni hiyo ya kijasiri ni shambulio kubwa zaidi dhidi ya Urusi tangu vita vya pili vya dunia na inaweza kuhusisha wanajeshi 10,000 wa Ukraine wakisaidiwa na silaha na mizinga, wachambuzi wa kijeshi wanasema. Kamanda wa jeshi anadai kuwa vikosi vya Ukraine vimesonga mbele hadi kilomita za mraba 1000, yaani makadirio kama maili za mraba 390 za eneo la Kursk, ingawa haikuwezekana kuthibitisha dai hilo kwa uhuru. Ikiwa ni kweli na ikiwa Ukraine inadhibiti eneo hilo lote katika eneo la Kursk, ingekuwa imeteka katika muda wa wiki moja karibu ardhi ya Ukraine kama vile vikosi vya Urusi vilivyochukua kilomita za mraba 1175, maili za mraba 450 kati ya Januari na Julai mwaka huu, kulingana na hesabu za taasisi ya utafiti wa vita, taasisi ya wasomi yenye makao yake mjini Washington. Mamlaka ya Urusi ilikubali faida ya Kiukraini katika eneo la Kursk, lakini walielezea kuwa ni ndogo kuliko vile Kiev imedai. Hata hivyo, wamehamisha takriban watu 132,000 kutoka maeneo ya Kursk na Belgorod na wana mipango ya kuwahamisha wengine 59,000 zaidi. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Iryna alisema Jumatano kwamba jeshi linapanga kufungua korido za kibinadamu ambazo zitawaruhusu raia katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine ya eneo la Kursk kuelekea mahali pengine nchini Urusi au Ukraine. Afisa wa usalama wa Ukraine aliweza kuliambia shirika la habari la Associated Press kuwa lengo lilikuwa kufifisha faida ya Urusi katika nishati ya anga. Alizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina kwa sababu hakuidhinishwa kuzungumza hadharani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine alisema Jumanne kwamba Kiev haina nia ya kukalia eneo la Urusi inalolidhibiti, badala yake inalenga kuzuia Urusi kurusha makombora kwenda Ukraine kutoka Kursk, alisema. Wachambuzi wanasema vikosi vya Kiev Vililenga eneo la Kursk kwa sababu amri dhaifu ya Urusi na muundo wa udhibiti huko uliifanya iwe hatarini. Hali bado ni shwari sana, lakini kwa dalili za wazi kwamba amri ya Urusi na udhibiti wa vitengo vya kukabiliana bado unakuja pamoja na umoja muhimu wa amri bado haujapatikana. Wakati huo huo, eneo la mpakani la Urusi la Belgorod ambalo lipo karibu na Kursk lilitangaza hali ya dharura ya kikanda Jumatano wakati wa mashambulizi makubwa ya makombora ya Ukraine. Dharura ya shirikisho ilitangazwa huko Kursk siku ya Jumamosi. Gavana wa Belgorod alielezea hali huko kuwa ngumu na ya wasiwasi sana, huku mashambulizi hayo yakiharibu nyumba na kusababisha vifo vya raia na kuwatia hofu wenyeji. Watoto haswa wanahamishwa kwa usalama, Gladkov alisema kwenye chaneli yake ya Telegraph na kuongeza kuwa watoto wapatao 5,000 walikuwa kwenye kambi katika maeneo salama. Alisema siku iliyotangulia kwamba takribani watu 11,000 walikimbia makazi yao na takribani watu 1,000 walikaa katika vituo vya makazi ya muda. Haikuwa wazi ni jinsi gani, lini na au ikiwa Ukraine ingejaribu kujiondoa kutoka kwa msingi ambao imeichukua. Jeshi la Ukraine linadai kuwa linadhibiti makazi 74 yanayoaminika kuwa vijiji au vitongoji katika eneo la Kursk. Kituo cha televisheni cha 1+1 cha Ukraine kilichapisha ripoti ya video Jumatano ambayo ilisema ilitoka Sudzha, mji wa Urusi ulioko kilomita 10 kutoka mpakani. Ripoti hiyo ilionyesha safu zilizochomwa moto za magari ya kijeshi ya Urusi na wanajeshi wa Ukraine wakitoa misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa eneo hilo na kuondoa bendera za Urusi kutoka kwa jengo la utawala. Hatari ya Urusi ni iwapo itawaondoa wanajeshi kutoka mstari wa mbele katika eneo la Donetsk nchini Ukraine, ambako kufikia mafanikio ni mojawapo ya malengo ya msingi ya vita vya Kremlin kutetea Kursk na kusitisha harakati za Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden alisema Jumanne kwamba matukio nchini Urusi yanazua mtanziko halisi kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Biden alikataa kutoa maoni zaidi juu ya operesheni hiyo ya siri hadi itakapomalizika. Taasisi ya utafiti wa vita ilisema uvamizi huo hauwezekani kubadilisha mienendo ya mzozo. Mamlaka ya Urusi itabakia kuchukia sana kuvuta vitengo vya kijeshi vya Urusi vinavyohusika katika mapigano kutoka Donetsk, na kuna uwezekano wa kuendelea kupeleka idadi ndogo ya vikosi visivyo kawaida hadi Kursk kutokana na wasiwasi juu ya kupunguza kasi ya operesheni ya Urusi katika mwelekeo huu wa kipaumbele, ilisema Jumanne jioni. Mwanamke mmoja mjini Belgorod alisema siku ya Jumanne kwamba mashambulizi ya makombora ya Ukraine yalikuwa makali zaidi kwa takriban siku 10 hadi Jumatatu, wakati yakifuatiwa na utulivu. Idadi ya watu mjini Belgorod ambao waliunga mkono vita waziwazi imepungua tangu kuanza kwa mashambulizi makali ya Ukraine. Akizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina kwa sababu ya masuala ya usalama. Wakati milipuko ilipoanza karibu na jiji, wakati watu wanakufa, na wakati haya yote yalipoanza kutokea mbele ya macho yetu na yalipoathiri watu kibinafsi, waliacha angalau kuunga mkono wazi vita, mwanamke huyo alisema. Katika hotuba yake ya usiku Jumanne, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema operesheni ya Kursk pia ina maana ya kuinua hali ya nchi baada ya siku 900 za vita na kutoa tamko la kusisitiza kuhusu uwezo wa kijeshi wa Ukraine. Na sisi sote nchini Ukraine tunapaswa kutenda kwa umoja na ufanisi kama tulivyofanya katika wiki na miezi ya kwanza ya vita hivi, wakati Ukraine ilipochukua hatua na kuanza kugeuza hali hiyo kwa faida ya jimbo letu, Zelensky alisema. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni kwamba Ukraine inadai kuwashikilia mateka wanajeshi zaidi ya 100 wa Urusi. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa. Kubwa zaidi ni maoni yako, lakini pia kile ambacho nakifahamu unaweza ukashare na sisi kupitia comment section.